Tunajifunza nini? Tuangalie vijana waliopo mitaani, alafu tuangalie namna wanavyojishughulisha katika mitaa. Lau kama wangelikuwa wanajishughulisha kwenye jambo la dini, leo tungelikuwa wapi? Mitaani kumejaa kamari, kila kona ukizunguruka kumejaa betting. Sasa hivi kuna kamari za kila aina, yaani hata kwenye simu waweza kucheza kamari. Hawa tunawaacha, twagombana hapa, tukaacha vijana wanapotea katika mitaa. Vijana wetu wameacha kushughulika na masala ya dini, na ni sababu ipo sababu, kwa sababu sie waongozaji wa dini hatuwahitaji hawa vijana. Tutawapeleka wapi hawa vijana? Na ile hali si hatuna elimu ya kuwasaidia, hatuna elimu ya kuwasaidia. Sasa leo wapo vijana bodaboda wako, ukiwatazama sura zao vijana hawa wameharibika kwa kutumia vinywaji vya aina, pombe zinazoitwa sungura, pombe inaitwa double kiki, kuna pombe mpaka zaitwa sijui pombe za ndizi. Mtu ili alewe mpaka afunge suruali chini. Kinyume cha hapo, hiyo suruali akiiachia wazi, vitu vyote vinamwagika. Hawa tumewaacha. Vijana hawataki kusoma, vijana hawataki kusoma, tunawaacha wanashughulika mitaani, kila kukicha betting, kila kukicha betting, kila kukicha. Maana kuna beti sasa hivi mpaka za wakina mama Wachina wamewapelekea mitaani. Mtoto leo anatumwa aende akanunue unga dukani, mtoto huyu akipita na kumbana na kamari, shilingi 2000 anaitumbukiza kwenye dubwi. Kuna bwasha linaitwa dubwi. Likishawekwa hilo dubwi, na kama wanavyoliita dubwi, basi pesa inaondokea humo. Mtoto anarudi nyumbani analia, mama, pesa nimetumbukiza kwenye dubwi. Vijana tunawaacha mitaani. Na hii ni dhima, mimi nakwambieni mashekhe, wallahi thumma wallahi, hii ni dhima. Tunaacha kuwafundisha watu dini, tunaacha kuwaelekeza watu dini, alafu sie kazi yetu ni kugombana tu kwenye majumba ya ibada. Huu ni mtihani. Sasa najiuliza kitu kimoja, twagombania nini katika haya majumba? Manake kila ukienda msikiti wa Kione pana ugomvi, ukienda msikiti wa Kwapazi kuna ugomvi, kwa Shemtima ugomvi, nenda misikiti kadha wa kadha, watu wanagombana tu. Twagombania nini? Kadhalika nenda misikiti ya huko Kariakoo, na sababu ipo. Allah kashasema, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahadan, misikiti yake yeye Allah, asiabudiwe yoyote katika hii misikiti isipokuwa Allah. Tuwafundisheni watu elimu. Huyu mzuri, huyu msafi, huyu mchafu, yanakuhusu nini? Nani aliyekuwa yuko bora hapa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni mcha Mungu tu ndugu zangu, tuacheni na hizi akhlaq. Hizi ni taasubi. Umemchukia fulani kwa sababu anafanya madhehebu fulani, hii ni taasubi ndani ya nafsi. Wallahi thumma wallahi, nakwambieni tutabeba dhima, tunaacha kuwaelekeza watu masala ya dini. Ndugu zangu, angalieni, ikiwa tutaacha kuwaelekeza watu, kuwafundisha watu dini, thumma wallahi na apa, tupo hapa, mie nitakuwa ni shahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni kweli watu wameacha kuwafundisha watu dini, na sababu ya wameacha Ni kwa sababu ya taasubi tu, nakuwa na taasubi mbaya ndani ya nafsi.